Wakuu wote wa wilaya ambao ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, nyie kwa mujibu wa muundo si mnakuwaga wageni rasmi kama ilivyo mimi mgambo anapomaliza mafunzo katika wilaya zenu. Tunalo jeshi la akiba la mgambo. Mketo tunaye sisi mkoani, na yeye anao washauri wa mgambo, na hawa mgambo kila wakitusomea risala hii ya mwisho, mnakumbuka tulikuwa pale Temeke, tushirikishwe katika mambo ya ulinzi, na wakaonyesha namna wanavyokabiliana na wahalifu. Jeshi la polisi kwa takwimu haliwezi likatosha wao peke yao. Kila wilaya ikafanya tathmini, watakapohitajika mgambo ambao wapo na nyie ndio wenye viti huko, waiteni hao mgambo waliomaliza, na kama kuna mahitaji watumike kikamilifu katika operation ya Panya Road katika mkoa wa Dar es Salaam. Wapo mgambo, wapo, wanasubiri tu ili waongezee nguvu polisi jamii, vikundi vya ulinzi shirikishi, jeshi la polisi. Panya Road atapita wapi? Jeshi la polisi mahali popote mtakapokamata hawa Panya Road, Panya Road kinachowasukuma ni maisha, kinawasukuma biashara ya kuiba vitu na kuviuza. Lazima tu discourage kule wanakwenda kuuza. Maana yangu ni kwamba operation ya kuwakamata, kuwasaka wanunuzi wote wa mali za wizi kutoka kwa vibaka hawa. Taarifa nilizonazo, wakati wowote tutazikomboa TV nyingi, kwa sababu wanunuzi wameshapatikana na wale vijana tuliowakamata wanatoa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo kila unayemkamata akwambie hiyo TV walitaka kwenda kumuuzia nani, ziko wapi, simu ziko wapi, ili kuna watu wako hapa Dar es Salaam wanafanya biashara na unawaona hawana risiti za kununulia hizo mali, wanakuambia ni used, kumbe used zinatoka mikononi mwa wahalifu. Makamanda, mkafanye hiyo kazi bila woga, kamateni. Kila wilaya, kila wilaya kwa mikoa ya kipolisi kutoa taarifa za kila siku za operesheni Ondoa Panya Road na kudhibiti uhalifu katika mkoa wa Dar es Salaam. Kila siku toeni taarifa. Tusipotoa taarifa watazitoa taarifa mbaya. Tutoe mafanikio ya operation kila siku. Mimi bwana nasema hivi, si kesi atashinda huko. Kwani mtu ukishamkamata, si mna kitengo nyewe cha mawasiliano? Pigeni picha Panya Road hawa 15 waliokamatwa sasa hivi, waonyeshwe hawa Panya Road wamekamatwa. Watakaokamatwa wengine tena Panya Road hawa. Kwanza itawasaidia wazazi wao kujua watoto wao wako wapi. Lakini pia na Panya Road nao si wanasoma mitandao, wataona wenzao waliokamatwa. Hakuna kuoneana aibu. Tangazeni.
Mafanikio ya operation. Sitaki hii operation nayoizindua leo ikawa operation kimya kimya. Hatukimbizi sisi mwizi kimya kimya. Tangazeni, kwa sababu msipotangaza mafanikio yatatangazwa madhaifu. Kwa hiyo mnataja, wawekeni hadharani na wazazi wao watawajua kwamba watuhumiwa hawa watoto wetu wako wapi. Lakini pia nitangaze namba ambao wakuu wa wilaya mtakapokutana na wenye viti na nyie mtakaokutana wakuu wa vituo ma OCD huko katika mitaa, hii namba unaweza ukatuma ujumbe, unaweza ukapiga namba 0787 66 83 06. Kama mwananchi unaona tayari kuna dalili za watu kufanya matukio ya uhalifu, kwa sababu juzi Mtongani mkakati umewekwa kwamba ulinzi uanze saa 5, wao wakaanza saa 3 pale kwenye mashimo yale ya kokoto pale wamepita saa 3. Kwa hiyo akina Kingai wanaenda pale tayari wale wakapata taarifa wakawa wamekimbia. Lakini namba hii ikitumika vizuri, kwanza itadhibiti. Toa tu taarifa, bwana John hapa sisi mtaani ndo katoka juzi kaendelea na matukio yake. Toa taarifa, hapa kuna watu hatuwaelewi, familia fulani hii ni ya uhalifu tu. Watatumwa makachero kupata ukweli. Operation hii niwahakikishie haitomwonea mtu. Zaidi tunakwenda kudhibiti uhalifu na kuvunja mtandao mzima wa Panya Road. Mkoa wetu ubaki kuwa salama. Sasa ni uamuzi wa kuendelea na maisha kama Panya Road au kuwa raia mwema wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania. Niwatoe hofu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba kwanza jeshi la polisi katika siku 5 wamefanya kazi kubwa, kuna mafanikio makubwa ya operesheni, na sasa hapa tulipo ilikuwa ni kuongeza nguvu. Tunawahakikishia hakuna Panya Road na mhalifu yoyote atatamba katika mkoa wa Dar es Salaam. Wakae kwa amani, watulie. Na kwa maana hiyo, la pili niwatakie Idi njema yenye utulivu. Makamanda hapo vipi? Hapo sawa eh? Wananchi waendelee na sherehe vizuri kesho, japo sijajua kama umeandama. Lakini maandalizi yameshafanyika ya kuona kwamba tunasherehekea sherehe kwa usalama. Vikosi vimepangwa. Sasa imeangukia kwenye operation ya Panya Road. Kwa vyote kwa viwili vinaenda kwa wakati